Siku ya leo katika viwanja vya Mwendapole imechezeka mechi baina ya TP Pwani FC ambapo wanatokea Kongowe versus Big Nation PC. Lakini mechi imekamilika kwa goli 2-1. Tupo na kiongozi hapa atajitambulisha, alafu tutafanya mahojiano naye mawili matatu. Kiongozi, habari yako?
Nzuri, salama kabisa.
Za uzima. Utajitambulisha basi majina yako, afu moja kwa moja tuende tukaanze interview yetu.
Mimi naitwa Robert Munisi, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Kibaha ambaye nilimaliza muda wangu, lakini pia nilichaguliwa kwa kishindo. Kwa hiyo mimi ndo mwenyekiti kwa kikatiba, mimi ndo nasimamia masuala yote ya mpira katika wilaya hii ya Kibaha. Ndio.
Kiongozi, katika michuano hii wito wa watu kwa upande wako kama kiongozi unauzungumziaje kwa ufupi?
Yaani sina cha kusema, bahati nzuri nyie mlikuwa live, mmeona watu ni wengi sana na wamekuja washabiki wa kutosha, mpira umechezwa vizuri na mpira umeisha kwa matokeo ambayo nyewe mmeona. Sisi kama chama cha mpira tunafurahi. Kwanza tunafurahishwa na hawa Micho Cup kwa sababu ni kamati ambayo ilianzisha michezo kama ya ndondo na wamekuwa wakifanya vizuri sana, ila sisi kama chama kuna umuhimu sasa wa kuboresha mashindano zaidi ili yaendelee kuwa na msisimko na yalete matokeo chanya, kwa maana kwamba tunataka sasa wadhamini waweke hela zao, kwa sababu mpira umeshakuwa mzuri, watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama chama tunatakiwa tuwasapoti ili tutengeneze mazingira mazuri ya watu kuendelea kupenda, lakini pia wawekeze katika haya mashindano.
Tumeona mwitiko wa watu umekuwa ni mwingi sana, tukiangalia watu wamekuwa ni wengi wakishiriki na wengine pia kama washabiki wanatokea wanajitokeza kwa namna moja ama nyingine kwenye kushiriki kuja kutazama michuano hii. Kwa upande wako kama kiongozi, wito wako kwa watu ambao bado hawajapembuka na kutambua umuhimu wa michezo katika swala zima la michezo na burudani kwa upande wa Kibaha Pwani?
Ni kwanza nikwambie, ukiona hizi mechi, bahati nzuri mimi nimehudumu kama makamu mwenyekiti wa timu ya Polisi Tanzania wakati wa Premier League. Yaani aghalabu kuona mashindano yanajaza watu kama hao kwa kiingilio. Sisi tumeenda kucheza Premier League, unakuja unakuta mechi nyingine hampati hata shilingi 50,000 au laki. Kwa hiyo hii ni dalili fika kwamba watu hapa wanajua umuhimu wa mpira na wanaupenda. Kwa hiyo hii nakwambia ni jambo kubwa sana na zuri sana, na kwetu sisi ni ufahari, ila tunataka tuongeze jitihada zaidi. Lakini shukrani za pekee viongozi wa hivi vilabu ambao wameweza kuleta wachezaji wazuri, wameleta bidhaa nzuri. Kwa hiyo unaona kila mtu anataka kuinunua. Na imani mpira ukiwa kama huu na ukiwa na udambu udambu kama wa leo, sio obvious watu wataongezeka tu. Watu wa mpira hawana shida. Ukileta mpira mzuri wao watakuja. Ukileta mpira kama timu hazijielewi, basi obvious hawatakuja.
Sasa ndugu mwenyekiti, neno lako la mwisho kwa mtazamaji anayetazama sasa hivi, aidha yuko mbali, hayupo Kibaha na anatamani pia kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika michuano kama hii. Neno lako la mwisho, neno lako la lolote kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi.
Neno langu la mwisho, katika starehe moja nzuri na ya bei ya chini sana ni mpira. Kwa hiyo waje waangalie starehe ya mpira. Sasa hivi ligi hazijaanza pre-season, lakini unaona mpira unavyochezwa wa hali ya juu. Kwa hiyo ni katika kuunganisha yale mambo yetu katika mambo ya mpira. Kwa hiyo wito wangu wajitokeze zaidi na zaidi, waje waangalie. Unaona mechi kama hii imechezwa, mechi nzuri, hamna kupigana, hamna kugombana, hamna red card, hamna watu kusukumana, zaidi ya watu waliofurahi na kuenjoy. Unaona watu wanapata burudani mpaka wanalala kwa raha. Kwa hiyo waje wapate burudani nzuri ya mpira, na haya mashindano tunaahidi yatayaboresha, yatakuwa mazuri zaidi na zaidi, ili sasa watu wengi waendelee kukimbilia mashindano na yapo kwenye ratiba za michezo kama ilivyokuwa Mapinduzi, kama ilivyokuwa Ndondo Cup na mashindano mengine kama vile Muungano. Kwa hiyo nakuahidi mwaka ujao yatakuwa bora zaidi.
Ndugu mwenyekiti, tutoke sasa kwenye swala la uongozi katika mechi ya leo ambapo ilikuwa ni TP Pwani na Big Nation. Kwa upande wako wewe ulikuwa upande gani kwa siku ya leo?
Kama unavyoambiwa, mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya.
Tumeondoa uongozi sasa kwenye swala la burudani, tumekuja kama shabiki sasa.
Yaani ukishakuwa ni baba huwezi kuambia katika watoto wako wawili unampenda nani. Hizi robo finali ziko mbili. Cha msingi mpira umechezwa vizuri, yule aliyokosea ameadhibiwa, wote wamepata chance, lakini aliofanya vizuri ni yule aliyotumia zile chance zake. Ukiangalia wote TP Pwani wamepata chance, wote wamepata chance, lakini aliyofanya vizuri ndo kashinda. Kwa hiyo mimi nachotaka, bahati nzuri ya mashindano, kanuni zake ni nzuri, ni home and away. Kwa hiyo kama ulifungwa, una nafasi ya kujiangalia ulikosea wapi. Kwa hiyo mimi nachosema mpira ulikuwa mzuri kwangu mimi. I'm very proud kuona uwanja unajaa na unajaa kwa sababu watu wanaona burudani ni nzuri. Sasa kwa mfano leo unaona hapa bodaboda zote ziko hapa, magari yote yako hapa. Ina maana ni kitu kizuri. Ingekuwa kitu kibaya usingeona watu hapa. Kwa hiyo wamecheza vizuri, inshallah waendelee kujitahidi na waendelee kufanya vizuri zaidi.
Asante sana mheshimiwa kwa muda wako.
Karibu, tunafurahi chombo chenu kuja hapa, mmekuwa bunifu, mmeona fursa, itumieni vizuri. Asante.
Shukrani sana kiongozi.
Karibu.
Ubarikiwe.
Asante.